Simba na Ken Gold umemalizika hapa kwenye dimba la KMC na Simba kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Pointi 3 zinabakia kwa mnyama Simba. Kabla ya mchezo nilizungumza hapa na mchungaji akasema kwamba leo Ken Gold atakufa magoli mengi tena kuanzia goli 3 na kuendelea. Nimekutana naye tena hapa baada ya mchezo kumalizika, atuambie kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo, nini ambacho kilikuwa ndivyo sivyo ambacho alikizungumza kabla ya mchezo. Karibu mchungaji.
Mungu ni mwaminifu.
Uko vizuri?
Naona ameshatimia. Sasa tunahitaji pointi 3
Yametimia. Umekosea kidogo tu.
Zimeshapatikana nyingi, kuanzia goli moja kwenda juu ni nyingi. Inashaanza kuwa over hiyo.
Hongereni bwana.
Tunashukuru Mungu tulichokipata ya.
Mchezo ulikuwaje lakini kwa namna ambavyo uliona?
Mchezo kama ilivyokuambia, mchezo utakuwa mgumu. Haijalishi kwamba ni timu ya mwisho na shikamkia. Timu ambayo iko Premier League itaendelea kuwa ngumu tu siku zote. Hakuna timu ambayo ni nyepesi. Siku zote timu zote ni ngumu unazokutana nazo ya. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni ngumu. Simba ametumia uzoefu ameweza kushinda, lakini timu zote za ligi kuu ni ngumu. Hakuna timu ambayo ni nyepesi. Timu zote ni tight ya.
Sema ni rahisi hao, nikakwambia ndugu yangu.
Nisema kwamba tutashindana lakini tutashinda. Bahati mbaya tumeweza kushinda ya. Bahati nzuri tumeshinda.
Uliona mpango wao ambao walikuja nao hii leo Ken Gold?
Kipindi cha pili Simba inaonekana kipindi cha pili haiko kama inavyokuwa kipindi cha kwanza. Ni mechi nyingi sana kipindi cha pili Simba hachezi kama kipindi cha kwanza. Na sijajua kwa sababu ya kushinda kipindi cha kwanza, sijajua shida nini. Ni tatizo ambalo bado linazidi kujiongeza kila siku. Simba haibadiliki. Simba ni ile ile ambayo ikicheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inakuwa inazuia tu. Na ndio kitu ambacho tumekiona tena siku hii ya leo.
Mchungaji, lakini tumeona mwalimu Fadlu Davids leo amefanya rotation kubwa ya wachezaji. Tumeona Valentin Nouma ameanza, amecheza dakika zote 90, lakini tumemwona Kevin Kijiri ameanza leo. Hii unaizungumziaje?
Ni wachezaji ambao hawachezi ambapo nafasi ya kucheza siku ya leo kutokana na aina ya timu wanayokutana nayo. Lakini sio kuchukulia kwamba ni timu ambayo ilikuwa ni nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni timu ambayo wanakutana nayo lakini vile inaweza kukuvurugia. Kama unaona kipindi cha pili hapo, kipindi cha pili dakika za mwisho wamekuja juu sana, walikuwa wanahitaji ushindi. Kwa hiyo mechi za ligi kuu ni ngumu zote. Hakuna mechi ya ligi kuu ambayo unakutana nayo kusema ni nyepesi. Zote zinakuwa ni tight. Sema nje ya pale watu wanakuwa wanapeana moyo, tutafunga, sio hapana. Mechi za ligi kuu zote ni ngumu, hakuna nyepesi. Kwa sababu huyu alicheza na Yanga. Yanga alipata matokeo kwa shida sana. Tena goli moja. Kwa hiyo ndio utagundua kwamba mechi hizi ni tight. Hata mechi ya kesho hiyo Yanga anakutana nao, nayo mechi itakuwa ni tight sana. Pamoja na kusema kwamba Yanga labda ni bora, lakini hao kukutana nao lolote inaweza ikatokea. Kwa hiyo mechi za ligi kuu zote hakuna mechi ambayo ni nyepesi. Ni lazima ujitume ili uweze kupata point 3.
Kitu gani ambacho kimewakomboa sana Simba leo kwenye maeneo gani ukiangalia?
Leo kidogo upande wa forward kidogo ilikuwa tofauti. Imeweza kujituma zaidi na wamecheza na njia. Wamecheza na njia na wameweza kujiposition na wameweza kufunga. Kama Ateba kufunga goli mbili kwake, hii kwake ni tukio kubwa sana kwake. Hajawahi kupata magoli mawili kwa mechi moja. Kwa hiyo kupata goli mbili kwa mechi moja ni jambo ambalo hata leo atalala usingizi mzuri sana. Yeah.
Wengi wamezungumzia kiwango cha beki wenu huyu Che Malone. Wamesema kwamba sasa hivi anaenda anashuka kila mechi anachoma mechi, kila mechi anachoma. Wewe umemuonaje?
Ni mistake kweli. Hata leo kuna mistake alifanya tena. Ya inajirudia, ile tabia inajirudia. Ni mtu unakuta mmoja mmoja anajirudia mambo yale yale. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi mwalimu alifanyie kazi. Alifanyie kazi na yeye mwenyewe amue kubadilika. Maana kuna mechi zina umuhimu. Kama mechi ya leo muhimu, tunahitaji point 3. Sasa ukianza kuleta masiara tena ya kuanza kuchoma tena uanza kujifunga.
Kwani yale masiara?
Sasa ukishafanya kitu ambacho ni tofauti, mistake inaweza kujirudia kila siku. Kuna mistake unaweza ukafanya kipindi fulani lakini sio kila siku mistake. Na kwa nini wewe kila siku? Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado yeye inabidi ajirekebishe. Asiendelee navyo ndani ya Simba Sports Club ili vile vikagharimu timu siku zijazo. Yeah.
Kwa hiyo ila inaitwaje?
Inaonekana kwamba ni mistake ya kimpira lakini inajirudia. Sasa kipa akifungwa sana mwisho wa siku anabadilishwa. Yeah. Yaani akifungwa sana mwisho wa siku lazima umbadilishe.
Hawezi kijana.
Hawezi anaonekana anazidi kufanya vizuri. Hawezi mechi ya kimataifa kafanya vizuri, hata mechi ya leo kafanya vizuri. Ni mchezaji ambaye anaonekana muda unavyozidi kwenda atakuwa tegemeo ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Mchungaji, tumeshuhudia wachezaji kadhaa kama Mayele aliwahi kufanya vibaya alipoelekea Misri kule, lakini akaenda kwa mchungaji Mwamposa akaombewa, akaonekana kufanya vizuri. Lakini pia juzi tumeona Prince Mpumelelo Dube ameenda kuombewa, hatimaye pale Lubumbashi kaanza kufunga. Shida kwa Joshua Mutale ni nini mpaka sasa hivi?
Matarajio yetu sisi tuliompa Joshua sio huyo tu. Matarajio kwa wachezaji wengi, matarajio ambayo tulimpa Joshua Mutale ni makubwa tofauti na jinsi alivyo. Ligi ya Tanzania ni ligi ngumu. Ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ni ligi ambayo si nyepesi kama watu wanaofikiria. Kwa hiyo sisi matarajio ya timu anakotokea tunayaweka mpaka kwenye ligi yetu. Muone mtu kama Elia. Elia tuna matarajio naye makubwa sana. Je, akija ataperform kama alivyokuwa kule?
Kwa hiyo kuna kwa hiyo ni issue kubwa.
Waza
Matarajio ya Elia ni makubwa.
Kwa nini mashabiki?
Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, atakuja na performance ile ile? Ndio shida inapokuja. Elia
Ilitokea kwa mchezaji yote labda wa Simba, hii ndio maana ina
imetokea kwa Mukwala, imetokea kwa huyu hapa Mutale. Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tulichokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Simeelewa? Kwa hiyo Elia naye anapokuja, tuna matarajio nani makubwa? Je, Elia atatupa matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, mlikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwako unatamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama Ahoua, Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua, mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye hafungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tunawapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Hiyo ni shida mojawapo nayo.
Mchungaji, mara mwisho tulizungumza baada ya mechi ya Simba na KMC, mmeshinda katika uwanja huu. Kesho yake mtani wenu Yanga alikuwa anacheza pale Azam, ukasema atafungwa na kweli akafungwa katika mechi ile dhidi ya Tabora. Lakini kesho katika dimba hili hili kwa mara ya kwanza mtani wako Yanga, leo umecheza wewe, umeshinda dhidi ya Ken Gold, kesho anacheza yeye dhidi ya Mashujaa. Nini matarajio yako kwa mchezo wako?
Mimi siku hizi naogopa kusema Yanga sio kaniua.
Sema usiogope.
Naogopa kutokana na nini? Wewe niambie kitu kimoja. Watu wanachukulia wepesi. Mimi nina nguvu, usichukulie hivi. Nikwambia kitu kinakuwa kweli. Sasa kuna watu kwa kuzungumzia wanachukua wepesi. Hakuna kitu ambacho nimesema mimi kikaenda wrong. Vyote vienda kama vile ninavyokuambia. Kwa hiyo mimi naogopa sana nikisema akitokea naonekana mimi ni mchawi.
Mchungaji, sema hata hapo
Vyote ambavyo nimezungumza vimetokea. Sasa mimi naogopa nikisema sasa kupata matatizo.
sema hata kumuona mchezaji.
Sasa hivi mimi sasa hivi nitakuwa sisemi.
Sema.
Mechi ya Yanga kesho tuiache kama ilivyo. Yeyote anaweza akashinda. Yanga akashinda au jamaa Mashujaa akashinda. Sitaki kusema tena. Maana nimesema mfululizo na watu wamenipigia simu kwamba timu ukisema inatufanyia vibaya, wewe ndio mchawi wetu. Kwa hiyo mimi sasa hivi sizungumzi tena. Naacha kama ilivyo.
Unaogopa?
Lazima niogope. Na mimi binadamu. Lazima niogope. Maana nikisema mambo yanakuwa sasa si hatari hiyo. Sasa mtu kimwambia atakufa na akafa, nitafanyaje mimi? Kwa hiyo mimi naogopa sasa hivi mambo ya Yanga Afrika tunaacha kama yalivyo. Kama kesho watafungwa wafungwe wao. Kama watashinda ile sio kama zamani ambaye anafungwa na anafungwa kweli. Anafungwa anafungwa kweli. Nimesema mechi 4 kama unafuatilia. Nimesema mechi ya Azam.